Mstari wa 8. Nami Yohana ndimi niliyeyasikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo nilipoyasikia na kuyaona, nalianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha haya. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki, msujudie Mungu. Akamwambia, usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Haturuhusiwi tena kunyimwa kujua. Sikiliza, wakati huo Biblia inasema umekaribia. Haleluya. Sema amen, amen. Watu wa Mungu sema amen. Naona msamehe, kompyuta yangu imeruka kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Niende mbele kidogo. Usiatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa mchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu na azidi kuwa kutakaswa. Tazama, naja upesi na ujira wangu mkononi. Kitabu hakiruhusiwi kufungwa. Kwa nini? Tunaruhusiwa sasa kujua kwa ufahamu wetu na tuweze kuangalia majira tulionayo. Kitabu kimefunguliwa. Tunaangalia sasa hivi, tumeshaanza kugundua mambo yanaendelea. Mmoja katika mambo yanaendelea, nimesema juzi, sura ya 16 ya kitabu cha Ufunuo Yohana, malaika wa sita akamimina kitasa juu ya mto Frati. Mto Frati, mto unaotoka katika nchi ya Uturuki unaenda mpaka Iraki, mto mkubwa Frati wenye upana wa kilomita 3 na urefu wa kilomita 3,000. Biblia inasema na ule mto ukakauka wa mto Frati, ili kupisha majeshi ya mfalme wa mashariki, majeshi ya watu milioni 200 watoke upande wa mashariki kuelekea kwa mfalme wa kaskazini. Mto Frati ukamiminiwa kitasa ukakauka, ili kupisha majeshi ya milioni 200 waende kaskazini. Kaskazini ni wapi na mashariki ni wapi? Mashariki ni China, Indonesia, Korea, Japan, Pakistani, ndio nchi za mashariki. India. Watoke huko waende kwa mfalme wa kaskazini. Mfalme wa kaskazini ni Urusi, Roshi, ambaye atakwenda kuinuka kupigana na mfalme wa magharibi, NATO na Amerika. Vita hivyo vitakwenda na Mrusi akienda kushindwa, ufalme wa mashariki utapeleka watu, na hawawezi kupeleka vyombo vya kivita, maana mto Frati ni mkubwa, kilomita 3, huwezi jenga daraja pale kwa haraka. Kwa hiyo Mungu atalazimisha malaika aende kutoa maji, na hivi ninavyozungumza, huu ni mwaka mmoja na nusu, mto Frati hauna maji. Unabii umetimia. Frat River hauna maji, umekauka kabisa. Sura ile ya 9 ya Ufunuo wa Yohana, malaika mwingine wa sita akaambiwa wafungue hao majini, mashetani yaliyoko ndani ya mto Frati. Wanne, mashetani wanne wamefungwa mto Frati, wafungue ili waende huko duniani wakaue theluthi ya dunia. Tuko bilioni 7 na kitu, wanatakiwa watu kufa zaidi ya bilioni Tanzania, duniani, dunia nzima. Na hao malaika wanne waliofungiwa huko, watu wametembea mto Frati sahihi ninavyozungumza, wanapita kule na wataalamu wamegundua kuna pango kubwa lisilokuwa na mwisho. Hilo pango linapaza sauti kutoka ndani ya mapango, sauti kama ya viumbe vinavyonguruma kwa hasira, kama wanataka kutoka. Hawajafunguliwa na mto umeshakauka. China, Korea Kaskazini wameshakuwa partner na Urusi hivi ninavyozungumza, kwa sababu ya misukosuko ya vita vya Ukraine. Marekani na Ulaya wameungana. Saa hii walisema sio vita vyao, ni Ukraine anapigana. Saa hii Marekani ameshaanza kupeleka ndege za kivita. Saa hii Marekani ameshapeleka wanajeshi 3,000 napozungumza wiki hii. Vita vimeanza kuwa sio vita vya Ukraine, ni vita vya ufalme. Kaskazini Apigane na magharibi. Magharibi sahihi wameshikamana waende kumpiga Putin, lakini pamoja na hayo Putin amempata rais wa China, wa Korea, na wameshapeleka na wataalamu kuanza kufikiria na kufanya mazoezi pamoja katika nchi ya Bahrain na nchi ya Iran. Wameanza mazoezi ya pamoja. Wametoka huko, andiko lasema na mfalme wa kusini atamunga mkono wa kaskazini. Mfalme wa kusini nani? Afrika. Afrika. Sahi Afrika wamemkumbatia Putin namna hii. Na Afrika ya Kusini wameshaunga utengeneza umoja wa kijeshi na mazoezi yamefanyika Afrika Kusini. Jeshi la Urusi na jeshi la China wamefanya mazoezi mara mbili Afrika Kusini. Mpaka mandege makubwa ya nyuklia yameshuka Johannesburg kutoka Urusi. Hata hii juzi siku 4-5 nikiwa hapa, Putin alikuwa Afrika Kusini kwenye mkutano mkuu wa mataifa hayo ninayokuambia, mashariki na kusini wanakutana na wa kaskazini. Saudi Arabia ni mmojawapo, ameshaungana na kule kaskazini. Tunaenda wapi? Watamshinda mfalme wa magharibi, kisha watamshukia Muisraeli wafanye vita naye. Ndipo vitakuwa ni vita vya Yom Kippur, vita vya mwisho. Nikiangalia hayo, kanisa liko wapi? Vita vilianza kama mchezo, kama utani, leo vimeshaigawa dunia. Waafrika hawamtaki mzungu tena. Waafrika hawataki kumsikia Mwamerika, hawataki kumsikia Mjerumani, hawataki kumsikia Mfaransa, hawataki kusikia Mwingereza. Hii siku mbili tatu mabalozi wameambiwa waondoke.